Gentlemen, inasemekana kwamba 16 Gen Zs are dead. Hao ni wale ambao inasemekana kwamba walishutiwa wakafariki na wakaaga dunia hapo hapo, lakini pia inasemekana kwamba hundreds of youths wameumia na wako na majeraha makubwa sana. Lakini cha ajabu ni kwamba hii ni information ambayo haungeipata kwenye media za Kenya, alright? Kwa sababu tayari serikali ilikuwa imefanya demand kwamba imetoa order kwamba zile TV na redio ambazo zinatangaza, especially TV ambazo zinaonyesha maandamano ikifanyika, zizimwe. Na cha ajabu ni kwamba kuna sehemu zingine hata mapolisi walienda wao kwa wao kipindi ambapo wale watu ambao wanafanya kazi pale na wadhamini wakubwa wa hizi media stations walipokataa kuzima TV zao, kuna watu ambao walienda na mapolisi moja kwa moja mpaka wakazima. Now ladies and gentlemen, information hii ambayo nakuambia kuhusu vijana ambao wamefariki, wameuliwa siku ya leo kama 16 na hundreds of them ambao wameumia, ni information ambayo imetoka Al Jazeera, right? Right, vile nimekuambia kwamba watu media za Kenya zikuruhusiwa kutangaza ama kuexpose kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu wanajua vizuri sana, serikali inajua vizuri sana kupitia hizi kuwatch TV ama kusikiza redio kwa kile kitu ambacho kinafanyika. Lakini nadhani vipindi vya redio viliendelea kama kawaida, sana sana concern ilikuwa kwa hizi TV, and that is why walikuwa wanajua kwamba kipindi ambapo vitu kama hivi vitaonekana hadharani, kuna zile picha na nini, and pia international communities pia ni watu ambao wameweka macho zao kwa makini sana kuangalia Kenya kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Serikali haingekubali, obviously ingekataa. Kwa hiyo wale watu ambao wamefichua ukweli huu ni Al Jazeera ambao walikuwa na their media personalities within Nairobi, ambao pia walikuwa sehemu mbalimbali kuchukua news. Siku ya leo inasemekana kwamba vijana 16 wamepotea siku ya leo, yani wameaga dunia na tutawaona tena, lakini hundreds of them ambayo haijasemekana idadi inafika ngapi, ni watu ambao wameumia. Now ladies and gentlemen, siku ya leo nakumbuka tulipoanza kuzungumzia issue hii ya protest, tulisema kwamba mapolisi, kuna the way mapolisi wamebehave siku ya leo na vijana. Sawa, vijana walikuwa furious sana, vijana walikuwa wanataka kufikia malengo yao, walikuwa wanataka kuenda sehemu ambayo wanataka kuenda, lakini inapatikana kwamba kuna sehemu ambazo mapolisi walikuwa wanazuia. Cha ajabu ni kwamba leo hawajafyatua risasi sana ovyo ovyo kama tulivyoona last time, lakini pia hata kama kuna watu ambao wamefariki dunia, we know that police brutality cannot stop. Ladies and gentlemen, kuna encounter moja ambayo imenifurahisha sana na nimeiona maGen Z wakifanya kwenye video ambayo maGen Z, kuna Gen Z ambaye alikuwa anachapwa bila makosa na polisi, na kile kipindi ambapo alipokuwa akichapwa bila makosa na polisi, alikimbia akielekea sehemu ambao wenzao walikuwepo huko, lakini before wafike na wale mapolisi wa kumfuata, wakakutana na vijana maGen Z ambao walikuwa na hasira na wakarudi tena. Hebu angalia clip hii.
Wallahi record hiyo ndio kazi tutafanya. Angalia, mimi nimeona, angalieni vizuri.
Naam, ladies and gentlemen, clip hiyo imenifurahisha sana. Yaani kwa muda mrefu sana wananchi wameona kwamba hao mapolisi wametake advantage of us. Hao mapolisi kitu kikubwa ambacho wamefanya ni kutuadhibu, kutuona watu ambao wenye makosa. Kwa hiyo siku ya leo nafikiri pia vijana ambao walikuwepo pale kwenye protest nchi nzima wameona kwamba ni it's their time pia kushine, yani kuwa na uhuru wa kuenda sehemu ambao wanataka, na kiukweli baadhi yao walipasua wakaenda sehemu ambao walikuwa wanataka. Sema security ambayo ilikuwa imewekwa ndio imewazuia sana sana watu wengi kufika kule State House ambako walikuwa wanataka kwenda State House. Right, ladies and gentlemen, tumeona protest imefanyika sehemu mbalimbali tofauti, town nyingi nyingi tu tuseme nchini Kenya, lakini pia kitu ambacho nimeiona kiukubwa zaidi kanishtua ni protest ambayo imefanyika Eldoret. Now, ladies and gentlemen, Eldoret sijui vile watu wamechukulia shughuli hii, lakini inaonekana kwamba wameichukua kiukubwa sana, yani mpaka ukiona the way watu wana demonstrate, the way Watu wako very mad, wanaongea kwenye kamera za press wakisema kwamba hatumtaki William Ruto, ametuchosha, asituone sisi ni watu wajinga, vitu kama hivyo. Yani unaona kabisa kabisa kwamba sasa hivi it's either it's the government against the people, it's not the government against opposition. No, hii ni the government against the people. Na najua siku ya leo umefuatilia news zetu kwa makini, lakini pia ladies and gentlemen, before ni kuchezee clip hii ya Eldoret kwa kile kitu ambacho kilifanyika, ni kuombe kwamba usubscribe kwenye channel hii, utakuwa umenisupport kikubwa sana. Lakini pia kama tayari umesubscribe, ningeomba ulike ndio video yetu iweze kufikia watu wengi. And anyway, I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, nataka uangalie clip hii kwa makini ya protest ambayo ilikuwa inaendelea kule Eldoret. Nimekuchezea clip hii kwa sababu nimeshtuka, yani watu wamekuwa na hasira mkubwa sana. Hebu angalia clip hii.
Ruto must go. One down. Ruto ni one down. Lazima aende. One down. One down. Huyo ni one down.
Elvis hana cable. Huyu wa KTN.
RUTO must go. Na sisi ni Gen Z na tunasema RUTO must go one time. Na sisi ni Gen Z. Hey,
Ruto must go.
Now, ladies and gentlemen, naomba kwenye comment section uniambie wewe sehemu ambapo unatoka kulikuwaje siku ya leo, yaani vitu gani ambavyo vimefanyika, vitu gani ambavyo vimeendelea, umeonaje polisi, kuna watu ambao polisi wameharasa vibaya, ambayo labda inaweza ikaleta shida. Watu tujue ili tudiscuss zaidi, kwa sababu mimi siku zote nasema kwamba hii comment section ni yangu na wewe, alright? Kamera inaweza kuwa ni yangu, lakini after nimefanya hii kamera ni yetu, comment section ni sehemu yako na sehemu yangu. Kwa hiyo we can always discuss kile kitu ambacho kipo ama kitu ambacho kimefanyika sehemu yako, being that siku ya leo ilikuwa ni siku ya protest. Lakini kando na hiyo, ladies and gentlemen, for the first time tena amezungumza Matiangi, na Matiangi amezungumza kulingana na kitu ambacho kimefanyika siku ya leo kuprotest, na pia concern kubwa ambayo ilikuwa inafanya Matiangi anahojiwa ni kuulizwa ni kwa sababu gani hajafanya step yoyote kwa sehemu yake ya kucampaign kwa kuwania kiti cha urais, alright? Now wakati alipatikana na kuulizwa haya maswali, kitu kikubwa ambacho alisema ni kwamba right now ni very hard mtu kufanya kitu kwenye nchi hii, being that kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, kuna amani, watu wanakimbia huku na kule, yani mambo ni tofauti, vitu vinakaa very different. Kwa hiyo sio the best time labda yeye kusimama na kuanza kuzungumza, lakini pia amezungumzia issue ya maGen Z na amezungumzia police brutality, lakini pia kikubwa ambacho amesema, ambayo naweza nikasema ni point ambayo nimenyakua, ni kwamba sio vibaya kuwasikiliza vijana. Unajua nchi itatulia, nchi itakuwa na peace kile kipindi ambapo watu wote wamekuja pamoja, watu wameelewana, watu wanaongea lugha moja, watu wanasikizana, that is when kutakuwa na peace. Now ladies and gentlemen, msikilize Matiangi akizungumza, then we come back.
Okay. It's very difficult to do anything when the country is in the situation in which it is right now. And I have been observing what has been going on in the country since morning. Like many of us who are interested in what's happening in the country. And quite frankly, it's very painful and very unfortunate to see what is going on in the country, because I don't think there's someone around who thinks we should be living like this every day. And our young people getting out, expressing themselves, and the level of violence that we have seen, the level of destruction in the country is unbearable. And we cannot pretend that there are no issues. And this has nothing to do with politics. Whatever side of the political divide you belong to, these issues need to be addressed. I keep asking this question, how many lives are we going to lose before we start listening and reasoning with each other? Because what is being asked here really is attention, and then to ensure that we work in an inclusive manner to address the challenges that we face. And we cannot pretend that the challenges don't exist. And then we live as if those who are raising questions or those who are on the streets, like our young active Kenyans, are just doing it for any other reasons except trying to address the real issues that they deal with on a day-to-day basis. So for me and many of us, really, it's a very, very sad day and very painful.
If we were a little more open and more focused in addressing some of these issues, we should not have gotten here this year. Because when this happened last year, there are promises that were made that were never fulfilled. Personally, I've been thinking actually, and maybe I'll speak about this some more when I get out and start having conversations with people. We needed an open public inquiry on some of these things and on all things that are being raised, whether it's about unaccounted for deaths and so on. We need an open public inquiry on these matters so that issues can be resolved and can be addressed effectively and conclusively. We cannot go on like this, because the question you ask yourself every day is, how many more lives are we going to lose before we start listening and reasoning with each other? And what else needs to happen before we get to a point where we forget about whether it's politics or whatever the issues are and focus really on the questions that we are being asked at this particular time? Why must it be that when people ask questions, they are met with either a different attitude or they are met with violence and so on and so forth? Yet they are basically asking questions, and they're not saying things that are alien to us. They're saying that things that we know and we ought to relate to in an effective manner. So my view is, I've observed this for the bit that I could, and listened very carefully, tried to spend most of the time, glued to screens, to YouTube, looking at what was going on. I mean, I've literally spent my day on this particular, and it's because the Gen Z said it's going to be their day. They don't need politicians on the streets and so on. So we have been glued observing what was happening today. You can hardly do anything. There's nothing you can do when the country is in a situation where it is. We are all on tenterhooks. We don't know what is going to happen. And the level of destruction and violence we have seen across the country, honestly, what is it going to take for us to listen, for our leaders to get to a point where they say, let us listen and reason with each other? And yet, you see, if this is not conclusively and properly addressed, this round is not going to come to an end. We are going to continue dealing with each other in this kind of manner, all the time. I believe that there must come a time in the life of a country when nothing matters but the country. Nothing matters but the stability of the country. Nothing matters but the stability and the satisfaction of the people of that particular country. And for Kenya, for us now, that is the time. Let's for once focus on the issues that these young Kenyans are raising. I mean, approximately, when you look at the statistics, probably about 7 out of 10 Kenyans you talk to are between the age 0 and 35. Now, the 3 out of 7 who are 35 and above, we cannot fail to listen to the bulk of our population and focus on the welfare and the interests of the bulk of our population. And the questions they're asking are not about things that are alien, they're about things that are with us. So let's forget about many of these things and focus on the solutions that we need to deal with to the challenges we have. These questions have asked about inclusion. The questions have asked about what needs to be done in employment, how to handle education. Because most of these frustrations, it's true, as some parent was telling me, some of our children are genuinely traumatized. If you have been in university for 2 years or 3 years, you cannot do an exam because you don't have money and so on. What do we expect them to do? If you have been in school, you are facing a stage exam and you need to move to the next level. Now you don't know whether capitation has come or not. You don't know what is going to be done. What is expected of us? Most of our young people are genuinely traumatized, and this is the result of that. So we can't pretend that all is fine and dandy, and therefore we shouldn't even be raising this issue in the first place, or we start ascribing them to other things. Oh, it's politics, it's so and so. This is why I always say, let us not spend time criticizing, let us spend time pointing fingers and hurling insults. Let's focus on the issues that we have at hand. That's what we need to do. Thank you.
Now, ladies and gentlemen, let me say thank you so very much for staying with me tangu tuanze mpaka mwisho tunaelekea kumaliza, lakini pia nikukumbushe tu kwamba you being a member of Madini Classic Community, I don't take it for granted. Ni kitu ambacho nakiheshimu siku zote na naamini kwamba sisi ni familia, ndio maana tuko hapa kila siku. Now, Kwa mazungumzo ya Dr. Matiang'i, kama umemsikiliza kwa makini, naomba nikupe nafasi hii kwenye comment section niambie wewe unaionaje. Lakini pia kuna watu ambao wameniuliza swali ambao wameniambia pia nilete hiyo swali hapa to discuss. Wameniuliza kwamba is it true that maybe Uhuru Kenyatta cursed William Ruto, kwa sababu William Ruto ni mtu ambaye tangu aketi kwenye hicho kiti cha urais hajawahi kukuwa na peace. Lakini kama sio kwamba tuseme labda Uhuru Kenyatta alimtakia mabaya, not necessarily kucurse, kwa sababu sisi binadamu sometimes hatuna nguvu za kucurse. Nguvu za kucurse ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe unaonaje, labda rais former President Uhuru Kenyatta alimtakia mabaya William Ruto, ndio maana William Ruto anapitia mambo yote. Lakini pia inasemekana kwamba mtu ambaye ana good mtu ambaye a wicked, wanasema kwamba wicked shall never know peace. That is what the Bible says, that wicked shall never know peace. So I don't know if you think William Ruto is a wicked president ama he is just ignorant. Ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anafaa kufanya, kitu ambacho anafaa kusema, lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye anakuwa tu ignorant, anaangalia kwa macho kama watu wanaumia. Basi ni sawa. Kwenye comment section ni nafasi yako, mimi na wewe tuzungumze, tu discuss. Wewe, what do you think? Ladies and gentlemen, let me say thank you very much for being part of us kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye and see you in the next episode of the day.